Naphtali, unaweza semaje kuhusu hizi kazi ambazo huwa tunafanya? Hi guys, hizi kazi ambazo huwa tunafanya, mimi maoni yangu sio yako. Proverb 20 verse 24, Biblia inasema ya kwamba a man step are known by God. How then can a man understand his own ways? Ati njia za Mungu, njia za mwanadamu hujulikana na Mungu. Ni aje mwanadamu atajua njia zake? Mwanadamu hawezi jua njia zake unless God ajue njia zake, naye akaribishe Roho wa Mungu ndani yake, afanye mapenzi ya Mungu kama vile anataka Mungu. Mungu akiwa ndani yako atafanya mapenzi yake, you are just a vessel. Njia za mwanadamu hujulikana na Mungu. Ni aje mwanadamu atajua njia zake? A man step unknown by God. How then can a man understand his own ways? That is Proverb 20 verse 24. Ephesians 3 verse 20 inasema ya kwamba God can do exceedingly abundantly above your might, above your knowledge, above your understanding, according to the power which works in you. That the key. The key here is according to the power which works in you, kulingana na nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yako, nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yako. Kwa hivyo kama huna nguvu za Roho Mtakatifu, you will not do according to the will of God. Then the Bible says that he will fulfill the desire of your heart. It is the desire which you have taken from the word of God. It is the desire which you have approached, or the desire which you have sucked like a bird. The desire which you have sucked from the word of God. The desire which you have eaten from the word of God. The desire which you have drank. Like Isaiah said that you come and drink without money. The desire which you have drink from the word of God. Those are the desire God will fulfill in your heart. He will fulfill the desire of your heart. Psalms 37 verse 4, that God will come and fulfill, like the way he has said in the book of Mark, that he will pour, it will be full, and it will overflow. It will overflow. It is not about feeling, it is about fulfilling. He will fulfill the desire of your heart. On my pages, Naphtali David Crown, Naphtali David Crown, Naphtali David Crown, the king of non-instrumental music and hype. And may God uplift and give you the desire of your heart, because the God whom we are praising, it is a God who knows all things. And he said in his word that he is not a liar. He is not like a man to lie. Then he said in the book of Luke 1 verse 37 that all things are possible. All things are possible. Underline possible. For there is nothing which is impossible before our Lord God Jesus Christ. There is nothing which is possible. Kama aliingia kwa mwili, akazaliwa akiwa mwanadamu, akakuja akafa, akaconvince watu wakamuua, akaendea uhai wake penye alikuwa ameuweka, kwa sababu hakuna mtu mwingine anajua store ya uhai. Yesu Kristo peke yake ndiye anajua store ya uhai. Akaiendea uhai wake, akaendea uhai wake, akajirudishia uhai wake, kaburi zikafunguka, akaja akapeleka damu yake katika madhabahu ya mbinguni, alafu akarudi duniani 40 days, akajionyesha hapa duniani kwa mitume na watu wote duniani, alafu tena akapaa juu na akainuliwa na wingu, na akasema hivyo ameenda, hivyo ndivyo atarudi. Kwa hivyo Yesu Kristo yuko karibu kurudi, and I know that you cannot understand what you are doing unless Jehovah give you power and the grace so that you can be able to understand what you are supposed to do. For the Bible says, as we have started in the book of Proverbs 20 verse 24, that a man step unknown by God. How then can a man understand his own way? Chua, God bless you.